Ya wanaume kutangamana na wanawake katika maharusi na sherehe zingine. Je, hukumu ya wale wanahudhuria sherehe kama hizo ni gani?
Hukumu yake la yajuz alhudhur, haifai kwa Muislamu kuhudhuria vikao au munasaba au sherehe ambazo kuna mitangamano ndani ya waume na wake na mkusanyiko wa waume na wake kwa namna ambayo inatoka katika nidhamu ya sheria ya Uislamu. Si kwamba wanawake wana sehemu yao kando wamekewa na waume sehemu yao kando wamekewa kwa nidhamu na heshima, la, bali ni mchanganyiko bila ya nidhamu, mchanganyiko bila ya adabu na bila ya heshima, wanachanganyika waume na wake pamoja. Hadha la yajuzu fil Islam. Iwe sherehe itakayokuwa, hata ikiwa ni sherehe ya Kiislamu, hata iwe ni harusi au iwe ni mnasaba wa aina yote, la yajuz kwa Muislamu kuhudhuria vikao kama. Ukiona kwamba ni vikao kama hivyo, fayajib ala almar'i alkhuruj, hapo inampasa Muislamu kutoka. Wala yajuzu alhudhur, na wala haifai kuhudhuria illa liman kana qadiran ala alinkari, isipokuwa kwa yule ambaye anaweza kwenda kukataza. Kwa hivyo utahudhuria kwa sharti moja peke yake, kwamba uhudhurie ili uende ukakataze, uwaambie Waislamu, ndugu zanguni, jamani, hivi tunavyofanya ni makosa. Hivi Waislamu waume na wake tulivyochanganyika hivi ni makosa kufanyika hivi katika Uislamu. Waume hawatakiwi kuchanganyika na wake. Jinsi hizi mbili lazima wawe kando kando kulingana na nidhamu ya Uislamu. Amma man lam yakun qadiran ala al-inkar fala yajuzu lahu al-hudhur. Qaida ya fiqhi inasema man lam yastati' inkar al-munkar fa wajaba alayhi tajannubuhu. Man lam yastati' inkar al-munkar, yule ambaye hawezi kukataza munkar, yajibu alayhi tajannub, inampasa na inamlazimu lazima aepuke munkari ule.